Uchaguzi huu unakuja, vijana hawa kwenye slogan zao wamesema kwamba hawa watu hawa wengine hapa nyumba wamekodi, ofisi wamekodi, barabara wanatumia za kwetu, shule wanatumia za kwetu, lakini hawabebeki. Tuwabebeje? Ndio swali lao, si ndivyo jamani? Ndio. Hapo kazi kubwa ya kufanya hawa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni kuhakikisha ushindi wote unakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Wasiachiwe kitongoji, wasiachiwe kata, wala wasiachiwe eneo lolote. Kila eneo. Mimi bahati njema ni mlezi wa mkoa wa Tanga. Kule Tanga tumesema kila eneo ambalo utakwenda uchaguzi, hata kama kutakuwa na watu wawili, sisi tutashinda. Na hapa Katavi nimeambiwa hivyo hivyo, hapa hakuna shida, eneo hili liko salama kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilitaka niweke msisitizo wa maneno, uchaguzi unakuja mwezi wa Oktoba. Uchaguzi ukifika, tushikamane, tuwe wamoja, tuende tukashiriki uchaguzi kikamilifu, hakuna mtu kubaki nyumbani. Twende tukaangalie maslahi ya Chama cha Mapinduzi, na hii itakuwa ndio mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu zangu wana Katavi, nimeamua kulisisitiza hili kwa sababu baadhi yetu ikifika wakati wa uchaguzi wanasema wacha sisi tubaki nyumbani, wengine wataenda, sisi tutashinda. Ushindi ni wanachama na wapenzi kwenda kupiga kura. Twende tukapige kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi na kwa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naamini CCM itashinda kwa kiwango kikubwa sana, na hiyo ndiyo taa njema ambayo itakwenda pale 2025 Mungu akipenda. Na ikifika 25 tumesema kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia tunampa mitano tena, na kwa upande wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Ndugu yangu Ali Hapi alisema hapa, hata hakutakuwa na vikao vya hili maamuzi yalishatoka. Vikao vitakuja huko kwa watu wengine huko wa chini huko, sisi hatuna mjadala, na tunasema mitano tena itakwenda kwa Mama Samia na Dr. Mwinyi peke yao. Wengine wote watachakatwa kwanza mpaka waonekane wanaweza kuendelea ama vipi. Na bahati njema kwenye vile vikao na mimi nakuwepo, kwa hiyo na mimi nitasikia. Ikiwa umekorofisha Chama cha Mapinduzi tutashughulika na wewe. Ikiwa hukuwatumikia wananchi tutashughulika na wewe. Ikiwa umefanya ya kwako tutashughulika na wewe. Tunataka usimamie ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwashukuru tena viongozi wa Umoja wa Wazazi Tanzania kutoka mikoa yote. Kwa kweli naendelea kufanya kazi kubwa. Wazazi mna jukumu kubwa na jukumu la malezi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini kwa niaba ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, natamka rasmi kuwa maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa mkoani Katavi yamefunguliwa rasmi.
Tunachukua nafasi hii jumuiya ya wazazi kukushukuru kwa dhati kabisa kuweza kufika hapa Katavi kutuunga mkono katika uzinduzi huu wa wiki ya wazazi ya kitaifa. Jumuiya yetu ya wazazi ina sera zake tano. Tuna elimu, malezi, utamaduni, mazingira na afya. Na haya yote yamo katika maadhimisho haya ambayo tutakuwa na kongamano kuweza kuzungumza masuala yote haya ambayo yanaingia katika sera zetu hizi tano za jumuiya ya wazazi. Na hii tumefanya makusudi baada ya kuona, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakoelekea siko, mmomonyoko wa maadili umechukua nafasi kubwa sana tunakotoka na tulipo na tunapokwenda. Basi tumeona tufanye kongamano maalumu la kuweza kuyazungumzia haya na hususan suala la malezi.
Lakini pia na utamaduni wetu, kwa sababu ndugu mgeni rasmi, Tanzania tuna utamaduni wetu, kila nchi ina utamaduni wake, lakini tunapokuendea tunaona kwamba tunatoka nje ya mstari, hususan katika utamaduni wa Mtanzania.
Historia hapa Katavi kwa mara ya kwanza kufanya historia ya Jumuiya ya Wazazi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufanyia shughuli hii hapa na ya kihistoria hii. Kwa hiyo imeleta faraja, lakini lengo kubwa tutizame maadili yetu kutoka sura ya wazazi, ndiyo yenye sura ya maadili ya Mtanzania na mwananchi yoyote. Jumuiya ya Wazazi imekusanya umoja wa vijana, ukimaliza kimbizana utakwenda kwa wazazi. Awe mwanamke atakimbizana UWT atakuja kwa wazazi. Ndiyo sura ya CCM. Na ikiwa ndio sura ya CCM, ni tumepata rais mama ambaye ni mama yetu, dada yetu na kiongozi wetu, mwenyekiti wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano. Naamini wote watu wanakuwa na jambo la kuona anakifanya ni kitu gani. Uwezo wa kutujali ametujali. Shule kwanza watoto wetu zimekuwa ni nyingi.